Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Mbengo TV. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la Wema Sepetu kujipatia mtoto wake baada ya maneno ya muda mrefu sana. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, mwingine anasema Wema mgumba, Wema tasa, Wema mgumba wa taifa, Wema hivi, lakini Allahu ni mkubwa, amemsaidia Wema, amepata mtoto wake wa kiume na hongera kwake. Na pia kuna maneno mengi sana watu wameyazungumza. Mimi nikaona isiwe shida, hebu tumtafute mmoja kati ya waumini wazuri kabisa wa dini ya Kiislamu ili tupate tuzungumze nao kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Kama ulipata nafasi ya kuona kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengine walianza kumwataka Wema kisa kazaa nje ya ndoa. Wengine wanasema oh, mbona katoka kujifungua alafu sijui hajachoka sijui nini. Kila mtu anazungumza la kwake. Niko hapa na kiongozi wa dini ya Kiislamu, anaweza akatufafanulia zaidi kwenye ndani ya dini, kwenye kile ambacho mnakizungumza, swala la Wema kuzaa nje ya ndoa, swala la nyinyi ambalo mnalisema. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay. Tupate kukufahamu jina lako halisi, lakini pia ni mkazi wa wapi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Kwa jina naitwa Muhammad Abdallah Luambo, ndio jina langu. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam kwa kuzaliwa na makazi, lakini kwa sasa niko Lubumbashi hapa kwa harakati za kuwafuata watu wa Lubumbashi na mahitaji yao chini ya Dr. Sule Seif Sule. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajua Dr. Sule yuko hapa, basi mimi ni sehemu ya ujumbe wake. Tuko hapa Lubumbashi, tunaendelea na kuwapokea na mahitaji yao ya aina mbalimbali. Kwa wale wanaojua, nadhani tumekutana na tunaendelea na harakati. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa niko Lubumbashi hapa kwa ajili ya kuendelea na harakati za kuwasaidia watu kupitia taasisi ya Islah chini ya Dr. Sule Seif Sule.
Sasa kuna hili ambalo linaendelea kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Ningependa wewe kama kiongozi wa dini ya Kiislamu unene jambo. Kuna baadhi ya maneno mengi sana yapo kwenye dini. Wanazungumza swala la mtoto akizaliwa nje ya ndoa, mtoto ni wa mama, sio wa baba, hapaswi kuchukua jina la baba. Kila mtu anazungumza la kwake. Hebu tufafanulie kwenye hili kwanza.
Kwa kifupi, tuko kwenye dunia ambayo mara nyingi sana tunasikia wanasema wanachuoni kwamba dunia tuliyokuwa nayo munkari umekuwa maarufu na maarufu umekuwa munkari. Nikisema munkari ni maovu, nikisema maarufu ni mema. Dunia tuliyokuwa nayo maovu sasa ndio yamekuwa mema na yale mema ndio yamekuwa maovu. Kwa nini nasema hivi? Leo tunaona watu wanavyoshabikia jambo la kuzaa kwa Wema na namna wanavyolizungumza ni kama vile ni kitu ambacho kinaweza kuwahamasisha wengine wakione ni cha maana. Of course kuzaa ni kitu ambacho kila mmoja, kwa sababu moja ya faida ya ndoa sisi kuwepo duniani ni watu kuzaliana. Shanielewa? Lakini tunazaliana vipi? Tumeelekezwa na Uislamu. Uislamu umeelekeza ili mtu aweze kuingia katika sharafu ya watoto na ndoa ni kuoana. Kwa hiyo tunazungumzia swala la Wema, lakini kifupi ni kwamba watu wajue dunia tuliyokuwa nayo hii imefika mahala ya kukemewa, yanasifiwa na wale wa kusifiwa wa kusifia wamekaa kimya. Kwa hiyo ni zuri, lakini tunasema kwamba mimi sioni sababu ya kulishabikia zinaa, kwa sababu kulitangaza hili jambo ni kuonyesha watu kwamba zinaa ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida na kila mtu anaweza kufanya, lakini zinaa ni miongoni mwa dhambi kubwa ambazo zina mambo mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithu alfaqra, zinaa inarithisha ufakiri. Inawezekana watu wengine wakafikiri ufakiri ni mali tu peke yake, hata akili ya mtu inapungua. Yani mtu akiwa mzinifu sana, ile akili yake inapungua katika baadhi ya mambo. Unaona kabisa mpaka anafanya tukio, nyinyi mnajiuliza, huyu mtu anaweza kufanya tukio la namna hii? Mbona akafanya hivi huyu? Kumbe ile akili yake tayari ishashuka, akili yake, fikra zake zimeshuka. Sasa huo ni ubaya wa zinaa.
Inafika mahala mtu zinaa analiona jambo la kawaida, anazaa mtoto, anajitangaza, anafanya hivi. Hii ni kuonyesha namna gani tuko katika dunia mbaya. Wazo langu na ushauri wangu, tuendelee kukemea. Wenye watoto wao wakemee hii tabia. Zamani mtoto kuzaa bila ya ndoa ni kitu ambacho kinaingia katika shutuma kubwa, mzazi anaona haya. Lakini leo ni fahari, watu wanaposti, wanazungumza, wanasema, wanafanyaje kwa sababu tu ya namna ya mtu alivyolifanya jambo lile. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tunasema hili jambo ni zinaa. Zinaa haina ushabiki, zinaa haina nini, zinaa ni dhambi tu. Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, Mungu ameizungumza kwa lugha ya kukemea kwa kiwango kikubwa sana, ni kuonyesha zinaa ina ukubwa wa kiasi gani. Lakini sehemu ya pili kuzungumzia majaliwa ya kupata mtoto. Mtoto si jambo la mamlaka ya mwanadamu. Kama lingekuwa mamlaka ya mwanadamu, kuna watu wangekuwa na watoto 20, 30. Kuna watu wangekuwa na watoto 40, 50. Na kuna wengine wangekuwa labda na watoto 6, 7 kwa namna wanavyotaka wao. Kwa sababu mtoto si jambo la kudra ya mwana, sio jambo la uwezo wa mwanadamu, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah humpa amtakaye. Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, humpa amtakaye mtoto wa kike, wa kiume, lakini mwingine humjalia akawa tasa na mwingine humchanganyia akapata wa kike na wa kiume. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa mtoto muda gani, kwa namna gani, ni Mungu mwenyewe ndiye anaamua. Kwa hiyo mimi siwezi kusema si wake si nini, hilo sina uzoefu nalo, kwa sababu kwanza mimi sijui alikaa wapi na mimba yake alikuwaje. Lakini ninachojua Mungu ana uwezo wa kutoa mtoto katika nyakati anayoitaka, kwa mtu anayemtaka, wa aina anayetaka. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halina mashaka ya aina yoyote. Kwa Mungu mwenyewe akiamua, anaweza kutoa mtoto kwa mtu mwenye miaka 50, anaweza kutoa mtoto kwa mtu mwenye miaka 40, anaweza kutoa mtoto kwa mtu mwenye miaka 30. Mungu tunayemzungumza hapa ni Mungu ndiye anayetoa mtoto. Kwa hiyo usishangae, Mungu anaweza kufanya maajabu yoyote akatoa anachofanya. Kile anachokitaka Mungu ndicho anachofanya. Kwa hiyo kwangu mimi naona hili ni jambo la mamlaka ya Mungu na wala hatuwezi kulibishia. Mungu mwenyewe akitaka anafanya anavyotaka.
Hapo hapo natamani pia tulizungumzie hili. Wakati Wema alipokuwa na tatizo la kuto kupata mtoto kwa muda mrefu, aliwahi kukata tamaa na kusema sidhani kama naweza nikafikia huko. Watu wakawa wanamshambulia sana. Pengine kwenye hili ni moja kati ya sehemu ya faraja labda kupata kwake mtoto. Ndio maana alikubali kuzaa nje ya ndoa.
Ni jambo la kawaida. Mtu yoyote yule mwenye kutamani jambo kwa muda mrefu ikafika mahala akawa linamsonga, akipata kwake ni faraja. Lakini sheria ya Uislamu haikupi nafasi ya kufanya dhambi ili kwa sababu ya kukidhi mahitaji yako, aidha faraja, mahitaji ya aina yoyote, hairuhusu iko kitu. Kwa hiyo ile matamanio yake hayawezi kuruhusiwa na sheria kwamba sasa ameruhusiwa kuzini kwa sababu anatamani mtoto kwa muda mrefu apate mtoto nje ya ndoa. Iko kitu hakuna. Bado ana sababu ya kufuata sheria kwa maana ya kuolewa, akapata mimba akiwa ndani ya ndoa, kisha akazaa mtoto akiwa ndani ya ndoa. Mwanadamu hapaswi kukata tamaa, alichopaswa yeye ni kufuata sheria. Kwa hiyo kama alikata tamaa kutopata mtoto kisha akapata njia ya kupata mtoto, ikiwa hiyo njia si ya halali, bado sheria itamkemea au Uislamu haukubaliani na hilo. Kwake yeye alipaswa na tamaa zake zote na matamanio yake yote, bado alipaswa kutafuta namna ya kuingia ndani ya ndoa ili azae mtoto akiwa ndani ya ndoa.
Kuna ile sheria inayosema mtoto anakuwa wa mama sio wa baba. Kuna ukweli hapo?
Sheria ya baba kuhusika na mtoto ni ndoa. Yaani ili mimi wewe uwe mwanangu ni lazima iwe nimeoa.
Okay.
Nikioa nikakupata mtoto ndani ya ndoa, ndiyo hapo tunasema huyu ni mwanangu. Kama hajaolewa na huyo mume hana haki ya kusema huyu ni mwanangu, kwa maana ya kwamba sheria ya Uislamu inamthibitisha na kumtambua mtoto ni yule ambaye amezaliwa na baba na mama ambao wameoana. Kama hawajaoana, hiyo haitafsiriki kwamba huyo mtoto ni wa nani? Ni wa baba. Mtoto atabadilika, atabaki kuwa wa mama kwa sababu mama ndiye aliyemzaa. Lakini baba ili anasibike na mtoto, ili baba awe mtoto ni wa kwake katika namna yoyote ile, ni lazima baba huyo aingie ndani ya ndoa kabla ya mtoto kuja. Inatangulia ndoa, kisha ndo mtoto anafanyaje? Anazaliwa.
Okay. Natamani pia utufafanulie hili. Kwa hili limekaaje? Whozu ni Mkristo, Wema ni Muislamu. Labda kuna lolote hapa unaweza kutuelezea?
Bado itabaki kwenye ile ile nasaba ya kusema dini ya Kiislamu inasema hivi,
Sijaelewa swali lako, lakini
kwamba dini ya Kiislamu inasema baba na mama, mtoto anahesabika kama ni wa baba endapo atakuwa ameoana. Whozu ni Mkristo, Wema ni Muislamu, bado inahesabika ile ile. Tunarudi kwenye sheria ya Kiislamu au tunaweza tukamkabidhi tu Whozu mtoto?
bado tunahesabika ile ile, tunahesabu ni ile ile kwamba mtoto ni wa mama.
Lakini Whozu Mkristo
Sawa, ndio, kwani akiwa Mkristo ndo sababu ya kusema kwamba akiwa Mkristo ndo anapewa mtoto?
kwenye dini yao labda wanakubali.
Kuna dini yao wao, sawa. Si hatuzungumzi dini yao, si tunazungumza Uislamu. Si tunazungumza Uislamu wa huyu wa kwetu sisi. Ila yeye huyu wa kwetu akisema mimi pia sio Muislamu na kwenda kule, wao sasa hatutowajadili, takuwa la kwao. Lakini huyu kwa kuwa ni Muislamu na anasema mimi ni Muislamu, bado maelekezo ya Uislamu yanamtaka atambue kwamba yule si mtu anayehusika na hiki. Shanifahamu eh? Ila akisema na mimi pia sio Muislamu na kwenda kule, sawa, hilo tena hatuwezi kujadili. Keshahamia upande ule, kwa sababu hiyo tayari keshakuwa nini, yeye keshakuwa upande ule, watajadili wa kule, lakini sisi tunamjadili huyu na huyu hawezi kuingia kwa sababu sio Muislamu. Ndio sura yake, sio kweli.
Tufahamu pia kwenye swala hili la wanawake. Wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wakikata tamaa mapema, haswa wanapochelewa kuingia kwenye ndoa na kuamua bora wazae ili wapate watoto. Hebu nena jambo kwenye.
Cha kwanza mimi nasema tuna shida kwenye malezi. Tuna shida kwenye malezi ambayo ni kubwa sana, ambayo wazazi wengi sasa hawawatunzi watoto wao na kuwaelekeza maisha. Maisha ya ndoa, maisha ya uzazi, maisha ya utafutaji. Imefika mahala sasa hivi watu hawachagui wanapataje watoto, wanapataje mali. Yaani wapo wasichana wana pesa na hawachagui wanapataje pesa. Yaani wao wazazi wao hawaangalii kwamba sawa mwanangu ana hela, kapataje hela? Hilo jambo hawaliulizi.
Na hafanyi kazi
Na hafanyi kazi na anajua, umeshanielewa?
na anatumia iPhone 17.
Sio iPhone, wana magari makubwa kuliko wazazi wao. Yaani ukiangalia familia yao wakiikusanya yote, ile gari yake anaweza
Kulisha familia
ukoo wote anahudumia.
kwa mwaka mzima huu.
Lakini mama na baba hawajiulizi, kwani huyu mwanetu elimu yake tunaijua, rasilimali zake tunazijua, akili yake, huyu hela anapata wapi? Hawaulizi hilo. Hii ni changamoto ya malezi. Zamani watu walikuwa wanauliza, sawa mwanangu umekuja na pesa, umepata wapi? Hii ni tatizo. Na hivyo hivyo hawaulizi kuhusu watoto. Yaani wao wanachoangalia, mwenye mimba anakuhudumia, ananihudumia mama, imetosha kwake. Hapana, haya ni makosa. Wazazi warudi kwenye nafasi zao, walee watoto wao, wawahoji watoto wao, mhoji mwanao. Asiwe yeye ndo mzazi anafanya anachotaka. Mzazi anatakiwa mhoji mwanawe. Leo umekuja na hiki, umekuja na hiki, huyu nani na kwa nini? Hilo ni tatizo ambalo naliona. Ndio maana tuna janga kubwa la watu kuzaa nje ya ndoa. Tuna janga kubwa la watoto kumiliki mali ambazo zinapitiliza kiwango, sio zinapitiliza, zinatokana na machumo mabaya, machumo ya kidhalili. Mtu anadhalilisha utu wake kwa sababu tu ya kupata pesa. Sasa hii hali ndio tunapelekea jamii tuliyokuwa nayo hivi sasa, ambayo haina haya, haiogopi chochote. Leo tuna watu ambao hawaogopi chochote, wao chochote ukiwaambia hiki kinahusu pesa, watu wako tayari. Wewe sikiliza story, ukiona ukitaka kujua watu sasa hivi hawachagui pesa ya kuitafuta, mtu akiposti nyoka tu basi mtu bwana, huyo nyoka mimi nampataje? Yaani unajua wewe huyu nyoka unampataje nini? Yaani kesha changanyikiwa, yeye hesabu yake ni kupata hela tu. Kwa mimi hata kama huyo nyoka naweza kulala naye nafanyaje mimi ili mradi nipate hela? Hapana, hizi pesa zina gharama, zinagharimu maisha ya watu wakati mwingine. Kwa hiyo tufike mahala wazazi, mimi nashauri walee watoto wao. Muulize mwanao. Ni kweli, muulize mwanao. Hakuna njia nzuri ya kufanya tutoke katika hili janga ni watu kulea watoto wao. Hiyo ndio rai yangu.
Sawa. Tuzungumze swala Wema, tumalizane nalo sasa. Pengine kwenye hili kama waumini wa dini ya Kiislamu ama viongozi, nini labda mnaweza mkamshauri? Ameingia kwenye wanasema wigo wa kuwa mama, na yeye ni mama, ana kijana wa kiume. Unaiona dunia ilivyobadilika, dunia ina mambo mengi sasa hivi, haswa kwa vijana wetu wa kiume. Pengine nini unaweza ukasema naye kwa wakati huu?
Suluhisho la kitu ambacho kinaweza kuondoa dhambi ni toba. Kilichotokea ni tafsiri ya wazi kwamba amezaa nje ya ndoa, na hiyo ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hiyo cha kufanya ni atubie kwa Mola wake, kisha Afate zile taratibu za toba. Miongoni taratibu za toba kutorudia dhambi ambayo umeitenda kabla. Ajikurubishe kwa Mola wake, basi ndio njia ya kujinusuru, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo yeye anachopaswa ni kutubia kwa Mola wake kwa dhambi aliyoifanya.
Na tunaona ulimwengu umebadilika. Hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi. Unakuta mwanaume sasa anakuwa mwanamke, mwanamke anakuwa kapata kijana wa kiume. Zungumza naye.
Njia ile ile. Cha kwanza kitu ambacho tunasahau, anayetupa watoto ni Mungu. Ukishapata mtoto mkabidhi Mungu mwanao. Iko ndo kitu kikubwa kuliko chochote. Ukiwa na mtoto, cha kwanza mkabidhi Mungu mwanao. Mkabidhi Mungu kwa mafundisho, mkabidhi Mungu kwa maombi. Shanifahamu eh? Kwa maana mkabidhi Mungu mwanao kwa kumfundisha kuna Mungu, kuna Mungu anataka 1 2 3. Mungu hataki 1 2 3. Shanifahamu eh? Lakini mkabidhi Mungu kwa kumuomba Mungu akulindie mwanao. Na hapa ndio tunasikia mashehe wanaeleza na Mtume ameeleza kwamba miongoni mwa sunna zilizokuwa kubwa ni hakika. Shanifahamu eh? Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu ya kufanya hiyo kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwake yeye na yoyote katika wazazi, katika moja ya kitu kikubwa, ukishapata mtoto, cha kwanza mkabidhi Mungu mwanao. Kumkabidhi Mungu mwanao kwa mafundisho, kumkabidhi Mungu mwanao kwa maombi. Ndio haya ambayo leo tuliokuwa nayo. Mtu ana watoto lakini hatari mpaka anajuta, hivi watoto hawa ni mimi au kuna mtu kanizalia? Yale mambo ya ajabu yanatokea. Kwa sababu gani? Hujamkabidhi Mungu, ulifanya mambo ya ovyo. Hebu jiulize, hao watoto wako umekabidhi Mungu? Basi kama una watoto, mkabidhi Mungu kwa mafundisho, mkabidhi Mungu kwa kumuomba Mungu akulindie kizazi chako. Basi.
Kuna swali nyuma ya kamera.
Na swali huku, kabla nikurudishe nyuma kidogo. Kabla ya Wema hajapata ujauzito aliwahi kusikika akisema hapo alipofikia kwa kweli anatosha na amekata tamaa, hawezi kupata mtoto tena. Lakini baadhi ya watu pia maarufu, watu wengine wakawa wanasema Wema sasa hivi alipofikia hawezi kupata ujauzito. Lakini finally amepata ujauzito. Kuna fundisho lolote ambalo liko kwenye dini linalofundisha hicho kitu?
Fundisho, dini yetu ya Uislamu haitaki mtu akate tamaa. Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mungu. Rehma ya Mungu ni kubwa kuliko matatizo yetu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo iwe ni Wema, iwe ni mwingine anasikia hivi sasa ana maradhi, ana matatizo, ana kila aina ya mambo yamemzonga, rehema ya Mungu ni kubwa kuliko hayo mambo yake aliyokuwa nayo. Asikate tamaa, anachopaswa ni kukabidhi Mwenyezi Mungu hayo ya kwake aliyokuwa nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Kwa hiyo Wema kama alikata tamaa alikosea, kwa sababu kwenye Uislamu hakuna kukata tamaa, kwa sababu Mungu yupo na Mungu anatenda, anafanya maajabu yake. Kwa hiyo usishangae Mungu akakufanyia maajabu katika kipindi ambacho hujafikiri. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mungu, kwa sababu Mungu yupo na rehema yake ni kubwa kuliko matatizo yako uliyokuwa nayo.
Mi niseme asante, na hapo tumepata nafasi ya kujifunza vingi. Niseme tu mtazamaji, umepata nafasi ya kusikia kile ambacho ulikuwa unatamani kukisikia kwenye upande wa dini kidogo, maana maneno yamekuwa mengi sana huko nje, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, lakini tumepata maneno ya Sheikh na tumepata kusikia nini hasa tunapaswa kufanya. Tusisahau tu kuwakabidhi watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Na kubwa kwa Wema Sepetu niseme tu hongera sana kuingia kwenye motherhood. Wanasema motherhood is the hard way, lakini inabidi ujikaze ili upite vizuri. Hongera sana na Sheikh akupa hongera pia, ila ufanye toba kwenye lile ambalo limetokea. Mimi Swaleh niseme tu asante kwa muda wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wapendwa, tunaendelea tena kuwakaribisha katika mji wa Lubumbashi huu wote ambao mna matatizo, mna maradhi, mna mambo ya aina mbalimbali. Dr. Sule Seif Sule kituo chake kiko wazi na kinaendelea na huduma na watu wanaendelea kupata huduma katika ardhi hii ya Lubumbashi. Alhamdulillah, na watu wameendelea kufanikiwa kwa namna mbalimbali. Inshallah, basi na nyie ambao hamjafika tunawakaribisha kwa utaratibu wetu ule ule wa kupiga namba zetu ambazo zinapita hapo chini, na hakikisha unafika, ndio unaweza kufanya huduma nyingine yoyote. Tunasema hivi kwa sababu kuna watu wengi wanalalamika, wanafanya miamala na namba nyingine kisha wanalalamika. Tunawaombeni mfike ofisini, ni hapa Lebata. Ukipiga simu utaelekezwa zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.